فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, mwingine anauliza, anasema nauliza, pesa za zaka ya mali unaweza kumpa yatima au mtu aliyekuwa kipato chake kidogo? Yatima hapewi zaka kwa sababu yeye ni yatima. Lazima kwanza au yatima huyo ni fakiri. Ufakiri ndio sababu ya mtu kupewa zaka. Mambo mawili yani, kuna sababu mbili basi, ufakiri na Uislamu ndio mtu anapewa zaka, au Muislamu fakiri. Huyu yatima anaweza kuwa yatima, lakini yatima baba yake alikuwa milionea, karithi mamilioni, haya pesa kwa nini? Umefahamiana eh? Ama huyu wa pili, mtu ambaye kwamba kipato chake kidogo, kinachozingatiwa kipato hicho sio kidogo tu, kinamtosha hakimtoshi. Nazungumza sana mambo haya siku zote nakuwa naeleza. Mtu anaweza kuwa anapata kipato kikubwa. Kwa mfano, mtu anapata riali 5,000 au riali 4,000, kipato kikubwa hicho kwa mwezi, lakini ana watoto 100, ana wake wanne na wengine huko nyuma kishawaacha, ana watoto 100, hana nyumba, anakodi kwenye nyumba, akaja akajikuta anahitaji yeye kwa mwezi pengine riali 6,000. Kwa hivyo atapewa huyu zaka. Tumefahamiana? Na mwingine anapata 500, lakini yuko na mke wake tu, ama nyumba yake anayo yake mwenyewe, au kaenda kukodi nyumba chumba kimoja na na mke wake, analipa riali 60 70, riali 300, riali 400 zibakia zinamtosha kama ndosho yake, na 100 ataweka pengine. Huyu si fakiri tena, hapewi zaka. Kwa hivyo kinachozingatiwa ni mtu, je, kipato chake kinamtosha au hakimtoshi? Tumefahamiana eh? Na yatima hapewi zaka kwa sababu yeye ni yatima, lakini ikiwa huyu yatima ni maskini, basi yeye huyu ni bora zaidi kupewa zaka. Nafikiri imefahamika. Wallahu tabaraka wataala aalam.